Nitoe shukurani za dhati kwa niaba ya waganga walioko Tanzania kwa kazi nzuri iliyoanzwa kwa muda mrefu hapa nchini kwetu. La kwanza kutayarisha utaratibu, na baada ya hapo tukapata sera, hatima yake tukapata sheria, kanuni na miongozo, namna bora ya utoaji huduma zetu. Waganga hawana neno lingine la kushukuru zaidi ya kusema serikali ya wananchi wa Tanzania wanaipenda na wana haki ya kuona kwamba serikali yao inawahudumia. Hili kwa niaba ya waganga, lakini pia na wananchi wanaopata huduma bora kutoka kwa watabibu wa dawa za asili. Jambo jingine kwa serikali, tunaiomba na jamii radhi mle ambamo tumetajwa kama waganga miongoni mwa watoa huduma mbaya, labda kujihusisha na mauaji, unyanyasaji. Kwa niaba ya waganga tunaomba radhi kwa hili, lakini tunachokiona leo ulichokisema hiki ndio kitu bora kweli, kuweka utaratibu wa kuwatambua wahalifu. Hiki kimekuwa kikitusumbua sana. Hatuna namna ya kujikinga zaidi ya sheria, kanuni na miongozo iliyopo, na hii imewekewa utaratibu kwenye Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Imetuonyesha utaratibu bora, salama, tena wenye upendeleo wa kutoa huduma bora, na watu waje wachukue huduma kwetu zilizokuwa bora na salama. Nisingependa niwe msemaji sana,